Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Mke, mume wa marehemu, watoto wa marehemu, wajukuu wa marehemu, kanisa alilokuwa ana.
1979. Alijiendeleza zaidi na baadaye mwaka 1983 alijiunga na mafunzo ya ushonaji. Mwaka 2001 alijiunga na Utah State University Marekani kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi katika lugha na utawala na kuhitimu Julai 2001. Familia. Alifunga ndoa na Bwana Filbert Bayi mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 1977 na kubarikiwa kupata watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili, Engelbert, Annette, Harriet na Cuthbert. Mama Anna Bayi alikuwa ni mwanamke mpambanaji na mjasiriamali. Alifanya biashara ya saloon, ufugaji kuku, kusafirisha prawns, kamba, mafunzo ya ushonaji. Aliwahi kufundisha pia timu ya netball ya Jeshi Stars. Pia aliwahi kuchezea timu ya netball ya Bandari. Kuanza kwa shughuli za Filbert Bayi. Mama Anna Bayi alisukumwa kuanzisha shule akishirikiana na mmewe Meja Filbert Bayi katika miaka 1994 hadi 1996. Baada ya kuona jinsi Watanzania wengi waliokuwa wanahangaika kupeleka watoto nje ya nchi, alizunguka nchini Kenya na kupata fursa ya kuona nini wanafanya na kurudi kuanzisha shule ya St. Mary's Primary School iliyopo Kimara mwaka 1996 na baadaye ilikuja kusajiliwa baada ya miaka miwili. Shule ilibadilishwa jina na kuitwa Filbert Bayi, jina la mwanariadha maarufu duniani aliyewahi kuvunja rekodi ya mita 1500 ya dunia na maili 1 ambayo haijawahi kuvunjwa katika michezo ya Jumuiya ya Madola hadi sasa. Aliendelea na kazi hii akiwa mkurugenzi mkuu mpaka kifo chake. Maisha ya kazi. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha netball Tanzania mpaka kuifikisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. 2, mjumbe wa kamati ya elimu ya mkoa wa Pwani. 3, mjumbe wa bodi wa taasisi za Filbert Bayi. 4, mkurugenzi mtendaji wa shule za Filbert Bayi na kituo cha afya cha Filbert Bayi. 5, msimamizi wa catering za halmashauri ya mji wa Kibaha, vyuo vya St. Joseph na taasisi za serikali. 6, alikuwa ni msimamizi wa kituo cha michezo chini ya Olympic Africa. Maisha katika jamii. 1, alikuwa mcheshi na rafiki wa kila mtu, mkubwa na mdogo. 2, alikuwa mtu wa kujitoa katika jamii. 3, alipenda kushirikiana na watu. 4, alikuwa ni mshauri. 5, alikuwa anatoa huduma za chakula katika taasisi za serikali na vyuo vikuu binafsi chini ya taasisi za Filbert Bayi. Alishiriki kuanzisha vikundi mbalimbali vya upendo na ushirikiano katika jamii iliyomzunguka. Kuibua vipaji. Wanamichezo wazuri wa netboli na riadha waliibuliwa nchini chini ya uangalizi wake na kuendelezwa hapa shuleni na kufika viwango vya juu, mfano Lilian. Na haikuishia hapo, akishirikiana na mmewe Meja mstaafu waliibua pia vipaji vya wanariadha ambao wazazi wao hawakuwa na uwezo wa kuwapa elimu katika shule yao, huku wakijiendeleza katika michezo iliyosimamiwa na kocha toka Marekani ndugu Ronald Davis ambaye alikuwa mwalimu wake Filbert Bayi katika miaka ya 80. Mwanafunzi Regina Mpigachai ambaye mwaka huu alipata full scholarship na mwaka huu 2020, ambaye mwaka jana alipata full scholarship na mwaka huu 2021 ataenda Amerika kutokana na michezo. Maisha ya kiroho. Alitumika katika huduma mbalimbali kanisani.
Na aliwahi kuwa mwimba kwaya KKKT Kimara na KKKT Mkuza. Mzee wa kanisa KKKT Kimara na Mkuza. Alihudumia madhahabu katika kuipamba maua na nyinginezo nyingi. Ugonjwa hadi kifo. Mama Anna Bayi aliugua kwa muda mfupi kuanzia tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2020 hadi kifo chake kilipompata tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021 akiwa Hindu Mandal Hospital kwa matatizo ya kupumua yaliyosababishwa na pneumonia. Hitimisho. Marehemu Anna Bayi ameacha mume Filbert Bayi na watoto wake wanne, wajukuu 10 na vitukuu wawili. Timotheo wa pili 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani imenilinda. Asante.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo?
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshangwe tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha.